Huko nchini Kenya, siku ya Ijumaa, watu wanaosadikiwa kuwa ni wezi walivamia kanisa la Waadventista wa Sabato la Ibara Seventh Day katika kaunti ya Nyamira na kuiba divai na mikate iliyokuwa kwa ajili ya Ekaristi Takatifu. Inaelezwa wezi hao walingojea majira ya usiku, muda ambao hakukuwa na mtu yeyote kanisani, na ndipo walipovunja mlango wa mbele na nyuma na kuingia kisha kufanya wizi huo. Inaelezwa kuwa pamoja na kuiba mkate na divai, pia waliiba vifaa vingine kama viti na spika. Viongozi wa kanisa hilo wamenukuliwa wakisema kuwa waligundua wizi huo siku ya Jumamosi majira ya asubuhi wakijiandaa na misa takatifu. Hali ya uvunjifu na wizi uliofanyika kanisani hapo ulipelekea misa hiyo kufanyika nje ya kanisa hilo, huku waamini wakilazimika kuondoka bila kupata Ekaristi Takatifu. Mmoja wa wazee wa kanisa hilo, Evans Aliga, amesema kuwa swala la uchunguzi limeachwa kwa wataalamu wa uchunguzi kufanyika, ila katika roho ya Kristo anamwomba kila aliyehusika na wizi huo kurudisha vifaa hivyo. Hii ni TNTV, usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike, kushare na comment.